Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 25 anasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Yesu alitolewa auawe kwa ajili ya makosa yetu. Makosa yote yaliyofanywa na mwanadamu tokea Adam mpaka mwanadamu wa mwisho atakayekuwepo, Yesu alienda msalabani kwa ajili ya makosa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gharama ya makosa yote ya mwanadamu ilishalipwa. Amen. Tunapopeleka habari njema, tusiwaambie watu kwa habari ya dhambi zao, tuwaambie kwamba dhambi zao zimesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakiamini kwamba dhambi zao zimesamehewa, amen, wanafunguliwa na kifungo cha dhambi na wanafanyika watoto wa Mungu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Alafu anasema na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa Yesu alipokufa, alikufa kwa sababu ya makosa yetu, lakini alipofufuliwa, alifufuliwa ili kila mmoja wetu aweze kuhesabiwa haki. Kwa angekufa pasipo kufufuliwa, angekuwa amekufa ili kutusamehe, lakini tusingeweza kuhesabiwa haki, tusingeweza kufanyika wenye haki mbele za Mungu. Alifufuka ili mimi na wewe tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho nataka tuliangalie jioni ya leo, Waebrania sura ya 2. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15. Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo, yeye huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo, alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa kumbe Yesu hakufa tu kwa ajili ya makosa yetu, lakini alikufa pia ili amharibu yeye mwenye nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu Kristo Ibilisi ameharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye tafsiri ya Kiingereza neno kuharibiwa anatumia neno kuangamiza, destroy. Kwa hiyo Ibilisi ameharibiwa, ameangamizwa kupitia mauti ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa sababu hofu ina adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokufa Yesu pale msalabani, alimharibu yeye mwenye nguvu za mauti ili aweze kutuweka huru sisi ambao maisha yetu yote tulifungwa katika utumwa wa kuiogopa mauti. Kwa kila mmoja ambaye anajua kile ambacho kimefanyika Yesu alipokufa pale msalabani, haogopi tena mauti. Watu wanaitarajia mauti ili waende katika maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kwamba mtu anaposemekana amekufa, kule sio kufa bali ni kulala katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alikuwa anazungumzia kwa habari waliolala katika Kristo watafufuka kwanza. Kwa alikuwa anawaita wale waliokufa kabla kwamba wamelala katika Kristo. Kwa hiyo Yesu alikufa vile vile ili kumharibu yeye mwenye nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Ukishajua hilo, humuogopi tena shetani wala huogopi mawakala wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akikutishia kukuloga, yani unacheka tu, utanilogaje wakati wewe umeshaharibiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanzaje wakati baba yako Ibilisi aliharibiwa na yeye aliye ndani yangu? Unaanzaje kuniloga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali huku Mbezi, marehemu wazazi wetu aliacha shamba. Na katika lile shamba wale waliowauzia wazazi wangu, sipendi kutaja kabila lao sababu inawezekana hilo kabila kuna wengine wako hapa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje unapo makanisa AIC makabila yaliyoko ndani unayatabiri, lakini huwezi kujua bwana. Uinjilisti unaweza kukusanya na makabila, kwani Wamasai walikuwaje wa AIC? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Au Bulashi ndo alimleta Mmasai akawa AIC. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale wana uchawi fulani, wakitaka kukuua wanaingia ndani ya shamba lako, wanaloga mti ulioko ndani ya shamba lako. Ule mti unakauka. Yaani kama ambavyo ukisoma Yesu aliulaani mtini leo, alafu kesho yake waliporudi ulikuwa umenyauka paka kwenye mizizi. Mimi nimeiona live. Yaani wanaloga mti jana, ukienda kesho yake shambani unakuta umenyauka mpaka kwenye mzizi, hauna utomvu hata kidogo. Ule mti umejaa majani ya kijani, majani yote alishapukutika, amekauka, utafikiri ni kitu kimetokea kwa miezi kadhaa, kumbe kimetokea usiku mmoja tu. Na ukishapukutisha majani mti ukanyauka mpaka kwenye mzizi, wewe mwenye shamba unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye shamba lile wamefanya hivyo miti miwili, lakini mimi bado nadunda na hata mafua sijapata. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yangu amemharibu ye mwenye nguvu za mauti, yani Ibilisi. Sasa kama Ibilisi ameharibiwa, wachawi ni wafanyakazi wa Ibilisi. Baba yao amevurugwa, wataweza kweli kunivuruga? Kwa sababu Biblia inasema mmeshawashinda wao, maana aliye wapi ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikisikia mtu ananiloga ninatabasamu, nikasema acha afanye hivyo, akutane na nguvu ya nuru, kwa sababu uchawi ni nguvu ya giza. Haleluya. Wacha afanye hivyo, akutane na nguvu ya nuru. Alafu sasa sikia ndugu zangu, Yesu aliyo ndani yetu ni nuru ya ulimwengu. Lakini hivyo nafahamu kwamba sisi tunaomwamini pia ni nuru ya ulimwengu. Sababu Yesu alisema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amen. Amen. Kwa hiyo ukishajua ni nuru ya ulimwengu, unapotishiwa na wachawi, badala ya kumsumbua Mungu kwamba Mungu anataka kuniloga washughulikie, unajua wewe mwenyewe tu Mungu ameshakufanya utoshe kuwashughulikia, sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Ukishaweka kabalbu kadogo hata katochi huku ndani, kakiwaka nuru, giza lote linasogea pembeni, linaacha hiyo kabalbu katawale kwenye kaeneo kake. Kwa hiyo haijalishi unajua habari za Yesu kidogo kiasi gani, ukiamua kuwaka, Bwana Yesu asifiwe, wewe ni mfalme kwenye kaeneo kako kadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua kwamba Yesu amekufa na kufufuka, huachi kulala kwa sababu ya wachawi. Wao ndo wataacha kulala kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unalala usingizi kwa sababu akulindaye hasinzii wala halali, ili wewe usinzie na ulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Afu mimi Mungu nampenda sana Mzee Luigwe. Eti wewe ulinzi wangu hajaweka mtu mwingine ili anilinde. Yeye mwenyewe ananilinda. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni jambo la ajabu Mzee Luigo, umeweka kampuni ya ulinzi nyumbani kwako wanalinda nje, alafu wewe ndani una wasiwasi ulali. Wako nje wanalinda ili wewe ulale. Bwana Yesu asifiwe. Anilindaye hasinzii wala halali, ili mimi nilale usingizi wa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 127 mstari wa 2 anasema ni kazi bure kwenu mnaochelewa kulala na kuwahi kuamka, maana Bwana humpa mpenzi wake usingizi mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakosaje usingizi kwa mfano? Hebu muulize jirani yako, nakosaje usingizi kwa mfano? Nakosaje usingizi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku sio wakati wa kukesha. Usiku ni wakati wa kulala. Ndio maana Mungu mwenyewe anazimaga taa. Saa hizi hajazima taa, unaona imewaka. Saa ya kulala ikifika anazima, pa inaingia usiku, kalale maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anampa mpenzi wake usingizi nini? Mwema.
Unasema kwenye maisha yangu napita kwenye mapito mengi mpaka nashindwa kulala. Yesu kwenye dhoruba alilala. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahangaika na maji, yeye amelala usingizi totoro. Yaani hata kama kuna nini kinaendelea katika maisha yako, bado unaweza kulala usingizi totoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mawimbi yanyanyuke kiasi gani, kile chombo hakizami. Kwa nini? Yesu yuko ndani. Na Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Hao ndugu wengi ndio kinasie. Kama kaka alilala, na sisi tunaiga mfano, tutalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaye kuhangaika acha yeye ahangaike, lakini mimi nitalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukishajua vitu ambavyo Yesu amefanya, utaacha kushindana. Mpendwa, funga nguvu za giza, acha wao wafunge nguvu za nuru kama zinafungika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi nuru tunaendelea kutawala. Kila unajua jua likichomoza wala halipigani. Kwa kadiri linavyochomoza giza linakimbia, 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 linaenda upande ule. Sababu giza na nuru havikai kwenye upeo moja. Wewe usiogope wachawi, ingia tu. Wewe ni nuru. Anasema nuru yenu ifanye nini jamani? Iangaze. Watu wafanye nini? Wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Usimchukue mchawi, mnunulie soda mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, kwa sababu kwa njia hiyo unamlimbikizia makaa, mpalia makaa ya moto wapi? Kichwani. Hamna sababu ya kumnunia anayekuloga. Unamnunia nini wakati unajua hana anachoweza kukufanya? Eti mtoto wako mdogo yule ameanza kuongea, ameanza kujifunza kuongea, anasema mama nitakupiga, alafu unamkasirikia. Unamkasirikia kwani anaweza kukupiga? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fulani ofisini ananiloga simpendi. Nimesikia imeandikwa kwamba pendeni jirani, chukieni adui. Lakini mimi nawaambia pendeni adui zenu, waombeni wanaowafanya nini? Ishi maisha ya Kristo. Hiyo ni nuru na angaza ambayo inafukuza na kuwanyima nguvu wale ambao wanakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale watu ambao wananichezea kwa habari ya shamba la wazazi wangu, ninajua hawawezi kulichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata nikikutana nao sikasirikiane nao. Wakinipeleka mahakamani, nikifika mahakamani, jamani, hakimu bado hajaingia, twendeni tukanywe chai, twendeni tukunywa chai alafu nalipa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawajui ninafanya nini. Mimi naloga Kikristo. Adui yako akiwa na njaa mpe nini? Akiwa na kiu mpe. Hawajui kwamba nawapalia makaa ya moto wapi? Kichwani. Ambia sasa twendeni kule ndani. Baraza la ardhi la kata nimewashinda. Kwa kuwapenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baraza la ardhi la wilaya nimewashinda tena. Sasa hizi niko nao mahakama kuu, nitawashinda hivyo hivyo. Hawatasikia hata siku moja mchungaji Carlos akiwachukia au mchungaji Carlos akiomba kinyume nao. Sababu najua hawawezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ya Kristo practically. Nuru yako iangaze, watu wayaone matendo yenu, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mara kunapotokea changamoto naambia Mungu, kwani wewe unasema nini kuhusu hii changamoto? Mimi nikamuuliza Mungu, hivi hii kwenda mahakama kuu ndio inakuaje? Tumetoka huko chini tumewashinda kwenye hatua zote hizo, huku mahakama kuu ananipeleka na kufanya nini? Nikapewa ile Ayubu 5:12. Anasema huyatangua mashauri ya wadanganyifu, hata mikono yao isipate kutimiza matakwa yao. Huwarudisha nyuma wenye hekima na kugeuza hekima yao kuwa upumbavu. Wao hupapasa mchana kama vile usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kama Mungu ameshasema hivyo, sina sababu ya kuwachukia. Ngoja watamalizana na baba yangu. Mimi ngoja niendelee kuwapenda kwa sababu nimeamriwa niwapende nani jamani? Adui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaombea wanaoniudhi. Na ninawaombea wasife. Haleluya. Ili ninavyoshinda wanaona. Haleluya. Haleluya. Kwa nini adui yako afe? Kwanza ukimuua adui, Daudi anasema kwamba huniandalia meza machoni pa watesi wangu. Nikiua watesi hakuna meza itaandaliwa. Watesi msife ili meza iandaliwe. Haleluya. Haleluya. Maisha ya Ukristo ni tofauti kabisa. Yesu ndio Yesu kaka yetu, Bwana wetu, Mwokozi wetu. Alipokuwa pale msalabani aliambia Baba, wasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Na hivyo hivyo wasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Mama, binti fulani amekuibia mme wako, unamkasirikia yule binti wa nini?
Huyo mume wako amekubalije kuibiwa na binti? Usimkasirikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unamwona yule binti ndio anafanya vurugu, lakini mume wako huoni kwamba mume wako ndio amekubali kuibiwa. Wala usikasirike. Ombea adui yako. Haleluya. Penda adui yako. Mwenyewe atamwachia, atarudi. Lakini unavyozidi kumchukia ndio unavyozidi kumpa nguvu ya kuendelea kumchukua mmeo. Mpende. Mgeukie jirani yako mwambie mpende. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu unasema mchungaji unampendaje mtu ananichukulia mume wangu nimpende? Kwani huna Yesu ndani? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jaribu linakuja kujaribu kweli ya Mungu unayoijua. Kwamba hivi nafikiri hivi kuna somo ambalo Mzee Lugo tunafundishwa shuleni ambapo hatupewi mtihani wake. Hakuna. Ukifundishwa syllabus, mtihani unatoka kwenye syllabus. Sasa wewe unapenda tu kuna joke imeandikwa, mpendwa, imeandikwa penda adui zako, waombee wanaokuudhi. Subiri kwanza maadui wainuke, alafu ukiweza kuwapenda umefaulu mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Subiri kwanza watu wanaoudhi wainuke, alafu ukiweza kupiga magoti na kuto kuwaombea madhara, ukawaombea baraka, ukawaombea afya, ukawaombea maisha marefu, Mungu anasema umefaulu mtihani. Haleluya. Alafu unapita kwenye hilo jaribu. Ukishafundishwa ujue mtihani unakuja. Mwambie jirani yako mtihani unakuja. Wakati unapofundishwa ni haleluya. Mtihani ukija moyo unadunda ti ti ti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wa mtihani mwalimu ananyamazaga kimya. Wakati unafundishwa unausikia uwepo wa mwalimu. Lakini mtihani ukija, mwalimu uko wapi? Mungu mbona umeniacha? Hajakuacha. Andika mtihani. Haleluya. Jibu maswali. Kila nilichokufundisha unakijua, kukabiliana na mtihani ulio mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Usije kumwambia mchungaji, yani kwa kweli ninaibiwa mume wangu. Njoo mwambie mchungaji ushuhuda wa jinsi ambavyo mume wako karudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tena usimuite huyo mwanamke mwingine kwamba ni kahaba. Usitumie hayo maneno. Usiyatumie. Kwa sababu ukishamwita kahaba ina maana mume wako anatembea na makahaba. Unamshushia hadhi mmeo, na mwisho wa siku unajishushia hadhi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachofanya sio sahihi. Sijui kwa nini anazungumza haya, labda uko hapa. Anachofanya hicho sio sahihi. Haleluya. Lakini wewe unatakiwa kujua jinsi ya kuhandle hiyo hali sio sahihi, sawa sawa na hekima ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka Suleiman alisema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Unatumia nguvu kubwa sana hapo, wakati kilichokuwa kinatakiwa kutumika tu ni busara. Bwana Yesu asifiwe. Na uthibitisho ni kwamba huyu mwanamume hajamuoa yule mwanamke, amekuoa wewe. Lakini kuna kakichaa fulani kamemuingia. Endelea kutembea katika nuru ya Kristo. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba waume wanabadilishwa na mwenendo wa wake zao. Enenda kama Kristo anavyofundisha, naye atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini upate pressure? Kwa nini ukonde? Kwa nini upate makunyanzi? Kwa sababu kuna mdada mmoja anamchangamkia mmeo. Wapende adui zako, waombee wanaokuudhi, upate kuwa mtoto wa baba yako aliye mbinguni. Maana anaangaza jua juu wenye haki na wasio, na ananyesha mvua juu wenye haki na wasio. Mwambie jirani yako, tuliza mpira. Hebu nimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na saa moja na saa langu moja sasa ndio limekwisha. Yaani usitegemee mpaka nije hapa niseme asema Bwana majeshi, ndio tayari asema Bwana majeshi. Tembea katika hekima hiyo, utarudi na ushuhuda nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, siku ile ulivyofundisha nilibadilisha namna ninavyofikiri, nilibadilisha namna ninavyohandle, na mambo yote yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa anarudi humhudumii, akirudi sasa muhudumie, mfurahie. Sio unamnunia, umetoka wapi? Hata usimuulize. Yule sio mtoto, wewe sio mama yake, wewe ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaribishe. Haleluya. Sio kwamba hujui kwamba anafanya majanga, lakini wewe huitikii majanga, wewe unamuitikia Kristo. Haleluya. Haleluya. Mkaribishe, mpe penzi. Alikumbuka lile penzi lililomvuta kwako mwanzoni, ataliona kwa Allah, kumbe huku kote nakwenda ni napotea njia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa akirudi anakuta umenuna. Wewe unafikiri kununa ndo kunamrudisha. Kununa ndo kunamrudisha kule alikotoka. Lakini kwa sababu saa zingine inawezekana amerudi huko kwa sababu kule kashawashiwa moto. Kule kawashia moto, anakuja huko anakuta moto. Mwanamume wa watu afanye nini sasa? Hallelujah. Hebu nimshukuru Mungu sababu huko tunakoenda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya maneno ya kufundisha. Asante kwa ajili ya maneno ya kutia moyo. Asante kwa ajili ya maneno ya kufariji. Asante kwa ajili ya maneno ya kujenga. Asante kwa sababu umezungumza na maisha yetu tena siku hii ya leo. Umeanza kufungua macho yetu kuona kile ambacho Kristo Yesu alifanya alipokufa na akafufuka. Asante e Mungu, kuna maeneo mahususi umeyasemesha na umeyasemesha kwa kusudi maalum. Umeyasemesha kwa sababu wokovu umekuja katika maeneo hayo. Katika jina la Yesu aliye hai, tunavyoendelea kubadilika mtazamo wetu, kufikiri kwetu na kuona kwetu, tukaanze kuona mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu aliye hai. Wakati Hosea alipokuwa akilalamika mbele zako kwa habari ya mke wake alikuwa anakimbia ovyo ovyo, ukamwelekeza Hosea jinsi ya kuomba, aombe njia za yule mama ziwe na miba, asiwaone tena wapenzi wake. Kadhalika ye Mungu umesema kwa habari ya kina mama wanaoteseka kwa sababu waume zao hawajatulia nyumbani. Mungu, katika jina la Yesu, njia zao zikawe na miba, wasiwapate tena wapenzi wao, wakakumbuke penzi lao la kwanza, wakakumbuke mke na mume wa ujana wao, wakasema mbona zile siku za awali zilikuwa bora kuliko hizi. Tuma uponyaji katika nyumba zetu e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Maana umesema katika neno lako, kilichounganishwa na Bwana asiwepo wa kutenganisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kila kilichokuwa kinasababisha matengano kikaondolewe e Mungu, katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu, nyumba zikaponywe, mahusiano yakapone katika jina la Yesu aliye hai. Libarikiwe jina lako e Bwana. Tunavyoendelea na semina hii, ukaendelee kufungua ufahamu wetu na ukaendelee kuyasemesha maeneo tofauti ya maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe na liinuliwe kwa jina la Yesu. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.